Katika pitapita zetu leo kuangazia watoto wanaoishi na ulemavu, leo hii tumeungana na wanafunzi pamoja na walimu katika shule ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu wa akili ya Nyairicha viungani mwa mji wa Nyamira. Na moja kwa moja, mwalimu, ningeanza na wewe utuambie jina, alafu kisha utatuelezea, je, kuna changamoto gani ambazo mnapitia haswa hapa shuleni na mna wanafunzi wangapi katika shule hii?
Kwa jina ni Richard Mogoa, mwalimu mkuu wa shule ya Nyairicha inayoshughulikia wanafunzi wenye akili tahira. Tuko na wanafunzi 87, wasichana 36 na wavulana 51. Katika shule hii tuko na changamoto si haba. Changamoto ya kwanza ni kwamba hawa wanafunzi wanakuja shuleni kutwa na hawaji kila siku. Katika darasa la wanafunzi wenye akili punguani tunatakikana kuwa na walimu 10 kwa wanafunzi 10 kwa mwalimu mmoja. Na hapa tuko na walimu 4 tu ambao wameajiriwa na Teachers Service Commission. Hivyo tuna upungufu wa walimu 6.
Dr. William Samoei Ruto akuje aone walemavu shule yetu hapa na tutembelee Nyairicha Special School, atuletee kitu cha muhimu kama basi na nyumba ingine mahali tunapolala.
Kwa sababu hii shule haina bweni, inabidi watoke nyumbani na wanatoka mbali. Sasa wakitoka mbali njiani wananajisiwa, na kuna wengine sahii wako na watoto. Sasa saa zingine hawa wasichana wenye wako na watoto hawaji shule.
Tunapofunga shule kama wakati huu sasa shule zinaenda kufungwa, au wanafunzi wakienda nyumbani si rahisi warudi wote, wanaweza baki nyumbani wakifanyishwa makazi, wakifanya fanya nini, sijui ni wazazi hawana ile hamu ya kurudisha watoto shuleni.
Naam, hao walimu katika shule hii ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu wa akili ya Nyairicha viungani mwa mji huu wa Nyamira wakiweza kuelezea changamoto nyingi kati ya zile wanazopitia ikiwemo kukosa basi litakalokuwa linawasafirisha wanafunzi hawa kwenda na kurudi nyumbani, na vile vile kuweza kupata bweni litakalowasitiri haswa watoto wa kike ambao wananajisiwa wakiwa njiani kuja shuleni na kurudi nyumbani. Basi kutoka kaunti hii ya Nyamira ni hayo tu kwa sasa. Langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, Duncan Bundi, asante sana kwa taarifa hiyo. Hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Machakos ambapo Enoch Musui naye anazungumza pia na mtu anayeishi na ulemavu ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na hizi changamoto ambazo zinapitiwa na wanafunzi wanaoishi na ulemavu.
Asante sana Mashirima, nimekupata kwa njia sahihi. Tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo hii leo twaungana naye Abdalla Ndarukaria ambaye ameishi na ulemavu kwa miaka zaidi ya 37, ambapo ametuelezea kuwa yeye alizaliwa bila ulemavu lakini alipata ulemavu akiwa na mwaka mmoja. Pia anasimamia shirika moja la Hope Disability Network ambapo yeye husaidia watoto walemavu na wale watu wanaishi na ulemavu. Wacha tuungane naye moja kwa moja atueleze zaidi kuhusu kuishi na ulemavu. Asante sana, karibu Abdalla.
Nashukuru sana kwa siku ya leo. Najua leo ni siku ya maana na ninaelewa maana ya kuwa na ulemavu. Nimekaa na ulemavu katika miaka 38 years. Nimesomea shule ya walemavu naitwa Dagoretti Special School, na nikaenda chuo kikuu nikasomea mambo ya hesabu, na kuzingatishia mimi ndio mkurugenzi mkuu wa shirika la Hope Disability Network. Hili shirika langu sisi tunaangalia mahitaji mengi sana, kwa sababu wazazi wale wako na watoto walemavu wako na changamoto kadhaa. Ndio mimi nikaanzisha ili tayari shirika. Na hili shirika kuzianzisha mimi nilianzisha kwa sababu ya kuona watu wengi katika Machakos wanatekeleza watoto walemavu kwa nyumba. Na kuzingatia nikakuja kupata walemavu hawajapata ile platform ya kusoma. Walemavu hawajapata platform ya kujulikana. Walemavu bado hawajakuwa na uwezo ile ya kuingiana na watu. Kama mimi kusomea ile shule nilisomea, mimi nilipata Nilipata kitu kimoja, sijui kama walemavu wengi waliweza kupata. Mimi nilichangana na wale watu wanayetembea na miguu. Mimi hiyo shule tulikuwa tunapatiwa majukumu kama ule mtu mwingine anayetembea kabisa. Tena kulikuwa na therapy. Unajua therapy is very important. Watu wengi hawezi understand. But ile shule ilikuwa na therapy inanifunza hali ya kuishi, naweza ishi na hao watu wengine. Ukiniangalia mimi natumia wheelchair. Bado tulifunzwa hata kutumia wheelchair, ile kupanda kwa kitanda, kufua nguo, kupika, because walitufunza hii chanzo wakituambia tunaenda kukaa na jamii tofauti. Ile kitu iko ni kweli, kuna wazazi wengi hawajui kama tayari mtoto mlemavu ako na haki zake. Walemavu, wazazi wanaficha walemavu kwa sababu wanaona huyu mtoto hawezi msaidia baadaye. Ile ningesema kukuwa na ulemavu si mwisho, na ni lazima ujivunie wewe mwenyewe vile uko, because katika hii maisha ni lazima uingiane na maisha ya wale watu wengine. Kuna watu bado wanapata ulemavu wakiwa watu wazima, bado wao wako na ile changamoto ile ya kuingiana katika jamii ya hawa watu wakuwa na walemavu, na kuna kuwaga na process, na kuweza kusurpass that process inaweza took wakati. Kitu ile mimi nashukuru sana, kuna shirika linaitwa KISE. KISE is the only organization that in attach life of persons with disability towards education, assessment, rehabilitation, communication, kila kitu. Na bado sasa KISE sasa wako na mpango wa kuleta wazazi wale wako na watoto walemavu, wale tunaita caregivers. Wanajaribu kuwaleta karibu kuweza kuelewa maisha ya huyu mlemavu akitoka shule ataenda kufanya nini. Ile kitu kingine nilipata changamoto sana, watu wanaonaga walemavu hawana hewa ya kuishi katika jamii, hawana opportunity space ya kufanya kazi. Katika ile shule sisi tulikuwa, changamoto yetu ilikuwa ni nini? Sisi tunakumbukwa wakati wa mwisho. Tunakumbukwa wakati wa mwisho kwa sababu ya nini? Tunapata tunahitaji maji kwa shule, hatuna maji, tutaenda kutafuta The Great Special School. Kitu ingine ilikuwa ni shida ya chakula. Ni gharama. Kitu ile ingine katika ile shule